الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, katika khutba ya leo nimechukua faida kwa risala ya shekhe wetu Abu Abdul Bari Ahmad ibn Haj Al-Jazairi hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah. Kuna risala ameandika al-ayamu allati warada an-nahyu an siyamiha, yale masiku ambayo yaliopokewa kukatazwa watu kufunga. Tutakuja zungumzia katika masala haya, lakini tu nimechukua nukta hii ambayo inatuhusu sasa. Katika yale wa ayamu tashrik, ni hizi siku ambazo zilianzia jana, kwa sababu siku ya Idi ilikuwa ni siku ya Jumatano, kisha Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Hizi ndio tunazizungumzia ayamu tashrik. La yajuzu siyam ayyam athalatha allati tali Eid al-Nahr, haifai mtu kufunga hii siku tatu ambazo zinafuatia siku ya Idi. Idi kote ulimwenguni ilikuwa ni siku ya Jumatano. Jana Alhamisi iko sunna ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, lakini kwa sababu zimeingia siku zile, basi hairuhusi mtu kufunga, na leo vile vile na kesho. Wa hiya alhadi ashar wathani ashar wathalith ashar, nayo ni tarehe 11, 12 na 13. Lima rawahu Muslim, kwa aliyopokea Imamu Muslim rahimahullahu taala kwa sahaba Nubaisha al-Hudhali radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayamu tashrik ayamu aklin wa shurbin. Ayamu tashrik, hizi siku za tashrik ni siku ambazo za kula na kunywa. Vile vile katika hadithi nyingine ambayo ameitaja baadhi ala katika sahih an Ka'b bin Malik radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, asema Ka'b bin Malik kuwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ba'athahu Aus, alimtumiliza huyu Aus kumpeleka wapi? Ayama tashrik, katika zile siku za ayami tashrik. Fanada annahu yadkhulu aljanna illa mu'min, yani ataingia peponi isipokuwa mu'mini. Wa ayamu Mina ayamu aklin wa shurbin, na hizi siku za Mina ni siku ambazo za kula na kunywa. Kama tunavyofahamu sasa hivi mahujaji wako Mina, mahujaji sasa hizi wapo Mina. Leo kuna wengine waweza wakamaliza leo na kuna wengine watamaliza kesho. Wakimaliza leo katika ile kurusha mawe, basi wao watarusha mawe 49, na wakimaliza kesho watarusha mawe 70. Walima rawahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha Abdullah ibn Hudhafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpeleka huyu Abdullah ibn Hudhafa yatufu fi Mina, akizunguka katika sehemu ya Mina, kisha akiwaambia an la tasumu hadhihi al-ayyam, wakaambiwa wasifunge katika masiku haya.
Fa innaha ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, kwa sababu haya ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Ahmad bi isnadin jayyid. Lakini kama tufahamu ndugu zangu katika imani, masala ya kula, mtu asifanye israfu katika jambo la kula, na masala ya kunywa, mtu ale kama vile sheria ilivyompangia. Walakin yustathna almutamatti alladhi lam yajid alhadi, lakini yule ambaye, kwa sababu tunavyofahamu katika ibada ya haji maulama wanasema imegawanyika katika sehemu tatu. Kuna watu wanafanya haji peke yake, alhajju wahdahu, na hawa ni wale ifrad mufrid, yani huyu anafanya haji peke yake. Sasa yule ambaye aliingia katika nia ya kufanya haji peke yake, huyu hachinji, halazimiki kwake kuchinja. Lakini yule aliyeingia na tamattu, yani mutamatti ni yule ambaye aliingia katika miezi ya haji, na haji katika miezi ya haji ni kuanzia Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Kwanza akiingia huyu anafanya umra, kisha baadaye anakuwa yuko nje, yani bimaana anarudi vile vile kama kawaida, ataruhusiwa kukata kucha, kuvaa nguo, kustarehe na mke wake, mpaka ikifika yaumu tarwiya, tarehe 8 ile ya Dhulhijja, anaingia katika matendo ya haji. Sasa huyu kwake yeye anatakikaniwa achinje, na alqarin, yule ambaye aliunganisha umra na haji wakati mmoja, huyu pia naye anachinja. Fa innahu yasumu ayami tashrik. Kwa mfano hawa wakiwa hawana kichinjwa, lau amekwenda kule hana uwezo kuchinja, basi ile ayami tashrik kuanzia jana atakuwa ni mwenye kufunga, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, faman lam yajid fasiyamu thalatha ayyam fil hajji wa sab'atin idha raja'tum, yani yule ambaye hatakuwa na uwezo wa kuchinja, ikiwa ni mtu amefanya tamattu ama qarin, basi yeye zile siku ayami tashrik awe ni mwenye kufunga, na siku 7 atarudia atazifunga akiwa yuko katika nyumba yake, yani bimaana akirudi katika nchi yake. Wa thabata ibn Umar, vile vile imethibitika Ibn Umar katika masaili kama haya, wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat, na vile vile imekuja pia kwa Ibn Umar, lam yurakhas fi ayami tashrik an yasumna illa liman lam yajid hadi, akhrajahu al-Bukhari. Hawajapewa ruhusa kwa watu katika hizi siku ayami tashrik ya kufunga isipokuwa yule ambaye hakuingia na mnyama, bimaana mtu alitia nia ya qarin au mutamatti, basi pale ndiyo ataruhusiwa kufunga. Kumalizia katika khutba, maulama wasema wa amma siyamuha an qada'i fardin au naflin fa fihi khilaf mashhur baina al-ulamai, والراجح أنه لا يصح أيضا لقولهما لم يرخص، وهو في الحكم المرفوع والحديث السابق، وأمر بفطرهن، وهذا على عمومه. Hapa tunaelekea sema wa amma siyamuha, ama mtu kufunga an qada'in, qada'i fardhi. Kwa mfano mtu labda anadaiwa deni la Ramadhani akaamua siku hizi afunge, au nadhirin, au mtu amejiwekea nadhiri. Na nadhiri maana yake ni mtu kujilazimisha jambo ambalo sheria haijamlazimisha. Kwa mfano mtu akasema, Mola wangu ukinijalia mambo yangu akiwa sawa, basi nitachinja mbuzi 10. Kabla hujazungumza maneno haya ilikuwa si ibada, lakini baada ya kuzungumza ni lazima uchinje, sawa uwe na uwezo ama usiwe na uwezo. Na lao tuseme katika maisha yako utashindwa, basi watakana uweke wasia kabla hujakufa, uweke wasia kwa watu wako kuwa mimi niliweka nadhiri jambo hili. Ama kuweka nadhiri ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu hafai kuitekeleza nadhiri yake, kama aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man nadhara an yuti Allah falyuti' wa man nadhara an yasi Allah fala yasi. Yule mwenye kuweka nadhiri ya kumtii Allah amtii, na yule mwenye kuweka nadhiri ya kumwasi Allah basi asitekeleze ile nadhiri, bali atakaniwa aombe toba tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa hapa sema kuna khilafu mashhur baina ulama, waraji na ile kwa kauli yenye nguvu, annahu la yasihu aidha, pia haisihi kwa kauli tulizitaja mbili zile za masahaba wawili Ibn Umar na Aisha radhiallahu anhuma, kwa sababu hii ni ingia katika umum. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala fi fatawa Ramadhan, katika Sheikh Ibn Uthaymeen katika vitabu vyake vile vinaandikwa katika fatawa zile za maswali wanaulizwa katika safha ya 727 asema yajuzu lilqarini walmutamatti'i, yani inafaa kwa yule aliyetia nia ya qiran au tamattu, idha lam yajida alhadi, itakapokuwa wao hawakupata uwezo wa kuchinja, an yasuma hadhihi alayami thalath, wafunge hizi siku tatu, wafunge hizi siku tatu. Kwa wao wamewekewa sheria kufunga siku hizi tatu. Kisha akaendelea rahimahullahu ta'ala akasema, wama siwa dhalika fa innahu la yajuzu sawmuha, wala ikiwa haiko katika hiyo basi haifai mtu kufunga, hata walau kana ala al-insan siyamu shahrain mutatabi'in, hata kama mtu yuko na deni la miezi miwili ya kufuatana, fa innahu yuftiru yawm al-eid, atakula siku ya Eid wa ayami tashrik, na zile siku za tashrik allati ba'dahu, thumma yuwasil sawma, kisha ataendelea na kuendelea katika kufunga kwake. Ndugu zangu katika imani, katika masikitiko yaliyotokea katika hizi siku 10 zilizotangulia, mashabiki wa Arsenali Waislamu wamefanya maovu makubwa katika masiku haya. Haya ni masiku bora, lakini hawa wenye kuangalia mipira, hawa watu wa Arsenali na wengineo, walijumuikiana katika sehemu ya Mama Ngina kule kuanzia saa 8. Bimaana kuna watu walikosa dhuhuri, wakakosa alasiri, magharibi na ishai kwa kuangalia Arsenali kuwa amebeba kombe. Wengine walitembea tuputupu. Kuna baadhi ya Waislamu walikunywa tembo. Kulitaani nasema kwa Arsenali kichwa kikombe, mimi nitakunywa tembo katika masiku haya. Ndugu zangu katika imani, mambo ya mipira si mambo yetu. Huu ni upuzi ambao Waislamu wameingia ndani. Ile siku ya Jumapili ilikuwa kila mahali kuanzia asubuhi. Nilipokuja hapa madrasa asubuhi, sio wanafunzi nje huko, wakuja kukutana na mtu amevaa jaza ya Arsenali. Hili ni jambo la ajabu ndugu zangu katika imani. Sasa Muislamu anatakana ajiweke mbali na mambo haya. Sasa ikiwa Premier League wamebeba hiyo Champions League, kutatokea maajabu ya vitu vya ajabu. Hii juzi kubeba tu ile kombe, kuna mtu mmoja juzi karibu afe pale Cobra. Natoka baada ya ishai pale, nazungumza na Chief Kadhi pale Shamadi, jamaa amepeleka pikipiki vibaya, karibu ajigonge afe. Kisa sababu Arsenal amebeba kombe. Bali wale wengine ukienda sokoni kule, mtu akwambia Arsenal ikishindwa basi mke wangu si halali, mimi namwacha. Ndugu zangu katika imani, mpira sasa umeingia mahali pabaya. Muislamu atakane ajiweke mbali na mambo haya. Sisi takana tuwapende watu wema, tusiwapende hawa watu ambao wasioeleweka. Leo mpaka ndani ya misikiti tunaingia na jazi za mipira ndani ya misikiti. Mtu anavaa jazi na misalaba kama klabu za Spain zile, misalaba mitupu. Mtu anaingia na Barcelona hapa Catalunya hapa, msalaba, hajali yeye. Tena ajabu zaidi, siku hizi kuna ugonjwa, watu wanajiandika majina yao. Leo wanajiandika majina yao, mtu ana jazi ya Madrid au ya Barcelona ama PSG, anaandika jina lake Modi, si Sule. Haya ni makosa ndugu zangu katika imani, kwa sababu tunawauzi Waislamu katika ibada hii. Kuswali, mtu anachanganyikiwa, kiangalia vile anachanganyikiwa, anaanza kufikiria mabao ya huyo mtu aliyofunga. Sasa sisi Waislamu katika masikio hayo bado tupo katika masikio ya kheri, tunatakana tukithirishe katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.